Haya bwana, leo tuko na kijana wetu hapa Hamisi, na tunajua Hamisi kapitia mambo mengi sana, na moja ambacho kimetufanya tukutane naye, alituambia ana mwanamke ambaye anaishi naye hapo ambapo amepanga, na kitu ambacho kinaleta mgogoro mkubwa sasa hivi ni kwamba babu yake bado anamgomea Hamisi kwamba asiendelee kuwa kwenye mahusiano na huyu dada ambaye tunamwona mbele, kwamba umri wa Hamisi unaotakiwa kuoa mpaka afikishe miaka 30, na Hamisi sasa hivi ana miaka 20 na anataka kuoa mpenzi wake huyu hapa. Atatuambia ilikuwaje, na dada hapa atajitambulisha, walianza vipi mahusiano, kwa sababu hali ya Hamisi tunaifahamu, ni kijana wa miaka 17 toka kipindi kile alikuwa ananyonyeshwa na mama yake. Sasa atatuambia ilikuwa vipi sasa. Dada, habari?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Sala. Yeah.
Haya bwana Hamisi, mambo vipi?
Ah, poa vipi brother?
Safi, kwema?
Ah, kwema, tutamshukuru Mungu. Naona leo umetutembelea mtaani kwetu. Sasa tu.
Sasa tunataka tufahamu wewe Hamisi, huyu Sala. Hamisi jina la Kiislamu, Sala ni Mkristo na mlikutana kanisani, si ndio hivyo?
Ndiyo.
Mlikutana kanisani.
Ndiyo.
Sasa tunataka tufahamu hiyo ndoa itakuwa ni ndoa ya namna gani, kabla ya kuanza kujua mambo yote hapo, kwa sababu Hamisi anachotaka ni kwamba alimuomba ruksa babu yake kwamba kuoe wewe. Sasa tunataka tufahamu anataka kukuoa wewe kwa na dini namna gani, maeneo gani, dhehebu gani?
Mwanamume ndo ataamua ye mwenyewe kama ni Muislamu au Mkristo. Ni yeye mwenyewe atavoamua. Mimi niko tayari kwa kila jambo sababu nimempenda na nampenda sana. Yeah.
Hamisi, wewe hapo yuko vipi kwenye hili swala zima la kufunga naye ndoa?
Ah, mimi nipo tayari brother, kama nilivyoongea siku ile. Kwa sababu yeye ananipenda kwa kila kitu, kwa shida na raha brother, kwa sababu maisha tupo wenyewe mpaka sasa hivi unapoishi changamoto nyingi sana. Angekuwa kama mwanamke kama anipendi angeniacha kitambo sana brother. Kwa sababu maisha yenyewe bado hivyo hivyo tunapambana nabisha hivyo hivyo kiugumu gumu, mradi mkono uende kinywani.
Yaani nataka kufahamu, nimekuuliza kwamba utafunga ndoa kwa dhehebu gani? Kwa sababu hapa wewe una jina la Kikristo lakini la jina la Kiislamu, umeponea kwenye maombi kanisani na ndio mlipomkutana na huyu mrembo wako. Tunataka kufahamu unataka kufunga ndoa ya namna gani?
Mimi nilipoponyea na yeye nilipomkuta ndo pale pale nataka tuje kufunga ndoa ya Kikristo. Naam.
Ina maana umeshabadili dini.
Kwa mimi kwa upande wangu nishabadili dini. Nataka nifunge ndoa ya Kikristo. Ndio brother.
Jina gani sasa hivi unatumia?
Ah, jina tutaongea siku nyingine hivyo.
Bado hujapata jina la Kikristo?
Bado sijalipata.
Au atakupa mrembo wako?
Sawa, hata kinipa yeye sio mbaya, lakini mimi kwa nilivyofikiria sana kwa upeo wangu mimi, bora angenipa mchungaji, kwa sababu yule mchungaji ndo aliniombea yule. Bora angenipa yeye, kwa jingi nitakuja kuwa na baraka zaidi. Ndio.
Haya, Hamisi, watu wanasema kwa sasa hivi umekuwa na upeo mkubwa na akili sana, na hata unavyojieleza hapa huenda ni kitu ambacho Mungu amekujalia kwamba hujitambue kwamba hata sasa hivi hata jina tu unatamani mchungaji wako ndio atoe jina lako.
Ndio brother, jina huwa nataka atoe mchungaji. Kwa ajili bila yeye, kwa sababu bila yeye nisingefika mpaka hapa. Nisingekuwa naongea naye mpaka sasa hivi hivi. Kwa hiyo mimi kwa kama vile shukrani yangu mimi kwake yeye, naomba jina atoe yeye hapo. Brother. Ndio.
Haya, turudi kwa Sala hapa. Ulikutana vipi? Ulianza vipi kumpenda Hamisi? Na tunafahamu Hamisi amekuja kanisani hapo akiwa hayuko vizuri. Ukimwangalia kikawaida unaweza kusema ni mtu ambaye akili zake kama zimechezewa hivi. Kwako wewe ulikiaje kwenye ushawishi wa kusema ukamvumilia na ukampenda? Nataka tufahamu historia kidogo kwa sababu watu wengine walimuonea huruma sana kipindi kile.
Mi naona ni Mungu tu ndo ametusimamia hadi tumependana, na nilivyompenda yani toka namuona anaombewa pale kanisani ndo moyo wangu ulianza kuvutiwa naye. Nikamuona huyu kaka mstaarabu, yani moyo wangu ukampenda tu, yani kumuona. Na hata alivyotoka kuombewa, alivyokuja kukaa, alikaa karibu yangu. Yani moyo wangu ulipata amani tu kukaa naye karibu.
Kama hivi alikuja.
Tulikaa hivi hivi.
Muda anatoka nje, namuona naye kasimama. Nikaenda kumjulia hali. Nenda kumjulia hali.
Ina maana wakati umekuja hapa nakaa moyo wako ukapata ubaridi, haukuongea kitu chochote mpaka nje mliposimama?
Si unajua wanawake tuko waoga. Yaani kumwambia mwanamume hapo hapo kwamba eti sijui nimekupenda, nimekufanyaje ni ngumu sana. Kwa hiyo tulivyotoka nje hapo nikaenda kumjulia hali. Nikatamani hata nimwambie kwamba twende wote tukae sehemu tuongee, anisimulie alopitia. Lakini nikaona uoga, nikamwomba tu namba ya simu. Nimeenda nyumbani, nimefika, nimemtafuta, tumeongea, ndo tukakutana sehemu, tumeongea, mahusiano yetu tumeyajenga kwenye simu, tumekutana, tumependana. Kaniambia mwenyewe ananipenda na mimi sina cha kusema, nilikuwa na mimi nishampenda. Tukaanza kupendana, mapenzi ndo yanaendelea.
Haya, huenda labda kuelezea vizuri hiyo moment, unaona labda unaweza kuona aibu kidogo, lakini ni kitu cha kawaida kuelezea mahusiano yenu, si ndio hivyo? Hamisi, ilikuwaje hiyo moment wakati unakutana na Sara hapo kanisani, jinsi anavyoeleza kwamba alikufuata, mlikaa karibu, lakini kuna mambo kadhaa ukajikuta tu anakuomba namba ya simu eh?
Bwana. Haya, mimi kiufupi, hamna mwanamke alinisumbua kama huyu bwana. Alinisumbua, sina tena changamoto yangu ilikuwepo vile kidogo. Kama hiyo siku nakumbuka nilipotoka kuombewa ndugu yangu hapa. Tulikaa kama hivi hivi pamoja hivi tumekaa. Lakini alikuwa ananiogopa sana, mtu alikuwa ananiogopa kidogo kama mtu hivi anakuanga kijicho hivi, ona. Unaona, na mimi nikaona huyu mwanamke huyu vipi huyu? Naona tena kama vile ndo kama Mwenyezi Mungu sijui ndo hivyo ongea upeo tena kama vile mwanaume. Baadaye katika yule mchungaji kumaliza ibada pale, watu katika kuondoka ondoka, huyu hapa alikuwa anaondoka, nikamkuta mazingira kama getini hivi. Nikamwambia dada yangu samahani kidogo, nataka na shida naye tuongee. Nikamwambia shida gani nataka tuongee, mimi na wewe nataka niende wapi nyumbani. Nikamwambia samahani hata dakika mbili tu. Hata hizo dakika mbili ndugu mtangazaji alikuwa ananikatalia. Hamna aibu aibu kama hivi kuongea nashindwa. Aibu aibu, nikaona so mbaya basi tusaidiane hata namba za simu. Akanipa, bahati nzuri Mungu namshukuru Mwenyezi Mungu alinipa hiyo namba ya simu. Baadaye mwenyewe nashangaa akanitafuta katika njia ya message mambo. Kamwambia poa, vipi? Safi safi. Hivyo hivyo tukaanza kuongea. Baadaye ndio kapata challenge ya kukutana na yeye. Ndio kama hivi tumekutana, nashukuru Mungu.
Mlikutana wapi, maeneo gani?
Kukutana tumekutana kanisani. Au nataka
Hiyo baadaye, yani kwamba baadaye mwanza kuwasiliana, baadaye mkakutana wapi kuongea mambo mengine ya kusema bwana mimi nakupenda, na yeye anakuambia mimi nakupenda pia.
tumetafuta tu sehemu tu. Sinajua tena enzi hizo ndo tuseme sijui ndo utoto nini, lakini tumekutana tu sehemu kwa ajili ndo aliingia maelekezo tukutane wapi. Kwa ajili mimi ndo nilikuwa na shida. Nikamwambia kama una mwelekeo kweli, kwa ajili kwa namuelekeza kwenye simu. Anamwambia nyie tatizo wanawake wanaume wengi wadanganyifu. Nikamwambia mimi sio mdanganyifu. Mimi nakupenda kweli, katika maisha uwe na mimi. Akaniambia basi kama kweli unanipenda njoo, nataka uongee hiyo kauli tukiwa wote. Yaani baki tubaki. Nikamwambia sawa, hamna shida. Nikatoka pale mpaka nikaenda mpaka mtaani kwao.
Sawa. Sara, mahusiano yenu yakaanzia hapo, ukampenda, lakini unasema ulikuwa unamuonea huruma kwa situation ambayo alikuwa anapitia, akawa anaombewa pale kanisani. Na wewe kanisani ulikuwa umeenda kwa ajili ya shida, changamoto mbalimbali, au ulikuwa ni kwa ajili ya familia?
Yaani mi kanisani msema kweli huwa anapenda kwenda, na hiyo siku nilienda kwa ajili ya vitu vingi. Nilikuwa namwombea mama yangu, baba yangu, yaani kwa ujumla nilikuwa naiombea familia yangu na mimi niweze kupata mchumba. Nadhani Mungu amejibu maombi yangu, ndio kwa naomba.
Kwani una miaka mingapi mpaka unatafuta mchumba?
Mimi na miaka 18.
18.
Yeah.
Ina maana 18, ina maana labda chuo, mtu labda upo chuo, huko kwenye masomo yamekata.
Masomo yamekata. Nyumbani uchumi.
Kwa hiyo unatafuta mchumba, ukawa unatafuta mchumba.
Yeah, mimi natafuta mchumba. Mungu kanibariki, nimempata baba watoto.
Wa moyo wangu nampenda sana. Yeah.
Haya, sasa katika kutafuta mchumba huko kanisani ukampata Hamisi. Kuna vijana wengi sana. Hamisi sasa hivi ana miaka 20, wewe 18. Unahisi hana mudu mahitaji yako? Na mpaka sasa hivi Hamisi anajitafuta mwenyewe anavyosema.
Mimi nasema upendo una nguvu sana. Yaani sijali nishinde njaa, yani naona kawaida sababu nimempenda na yeye ananipenda, kwao haina haja ya kusema kwamba nitafute mwingine. Huyu ndo wa maisha yangu. Tunasubiri tu ndoa.
Wazazi wako tayari wanafahamu kwamba una mchumba au walishakuja kujitambulisha kwa upande wa wazazi wako?
Yeah. Wazazi wangu wanajua na mchumba na alishakuja kujitambulisha pia. Yeah, lakini kikwazo kikubwa kiko kwa babu yake. Yeah. Babu yake ndo anapinga, hataki kabisa mimi niwe na mahusiano na mjukuu wake.
Unahisi shida ni nini? Kwa nini nyumbani kwenu kikwazo hakipo, wamemkubali Hamisi ingawa uchumi wake bado sio mkubwa sana? Haya, upande wa mzazi wake huyu ambaye sasa hivi yuko na babu yake, kwa nini unahisi babu ni kikwazo kwa Hamisi kukubali kwamba uingie kwenye mahusiano naye akuoe?
I say. Yaani huyu mzee ana tamaa za kimwili tuseme. Kwanza samahani mume wangu kama nitakuwa nimemkosea, ila inabidi tu niongee jamani.
Ongea tu, hamna shida. Hamisi, kwani kuna tatizo lolote mwanamke wako akiongea tatizo ambalo unahisi inakuwa changamoto wewe kumuoa mwanamke wako?
Aongee tu, mimi sina shida brother. Yeye yupo hapa, kama wewe ndo upo hapo. Aongee kwa sababu yeye anajua changamoto labda sijui labda changamoto gani labda lingine. Lakini kama umri tu mimi mwenyewe najua ile hapo. Hamna shida. Aka labda kuna changamoto mwingine labda katika maisha yake, labda mimi naweza nikamuuzi labda kwa ajili hapo watu wengi wanatuona, aweza akaongea tu.
Haya, Hamisi ameshakuruhusu hapa dada yetu.
Yaani babu yake na Hamisi kifupi, yani ana tamaa za mapenzi. Kama kuna siku alikuja nyumbani, alimkuta Hamisi ametoka. Sasa Hamisi alivyokuwa ametoka, alileta hela matumizi huyo babu yake. Sababu sisi changamoto kupata pesa, huwa anamletea hela, chakula. Sasa hiyo siku ameleta, akakuta Hamisi ametoka, ameingia moja kwa moja ndani. Nikamkaribisha, nikamsalimia kwanza, anakataa. Usinisalimie mimi. Mimi ni saizi yako, ananisogelea kana nataka kunibaka hivi. Nikamwambia babu vipi, nikampushi natoka. Akanivuta akaniingiza ndani. Nikamwambia babu vipi wewe? Kaniambia mimi nakupenda, nataka niwe na wewe. Mjukuu wangu hana pesa, kwanza namlisha mimi. Yaani hana chochote, kapuku kaa yule, anategemea mimi. Sasa wewe atakupa nini mtoto mzuri ananishikashika? Nikamwambia babu mimi sitaki. Nimempenda yeye na nitazidi kumpenda hata awe aweje. Nikampushi, akadondoka kitandani, nikafungua mlango nikatoka nje. Sasa nikawa naogopa kumwambia mume wangu. Naogopa. Sema naweza nikamwambia, akaona kama namchonganisha.
Au unahisi labda angeweza kufikiria vibaya kwamba labda babu alifanikiwa kukuingilia?
Hiyo na yenyewe nilihisi pia. Sababu kitendo alichokifanya niliogopa sana. Lakini bado namuheshimu, ni babu yangu. Yeah.
Hamisi, unasikia hilo swala mpenzi wako hakuwahi kukwambia na alikuwa anaogopa kukwambia kwamba babu anamtaka yeye huyu mwanamke wako. Na ndo maana labda sababu ya kingine kukugomea wewe kwamba kukupa ruksa kumuoa huyu, huenda labda pia anaona kama huduma pia huziwezi.
Kwanza hilo swala kwanza aliongea zito. Yaani zito sana. Kwa sababu mimi hajawahi kuniambia na shangaa leo anaongea neno kama hilo. Hajawahi kuniambia hilo swala.
Na yule mzee sio nimfanya nini aisee, kwa sababu ananitafuta sana katika anga zangu. Ananitafuta sana katika anga zangu kwa sababu mazingira yake mimi mambo mengi sana brother, mambo mengi sana nayafanya. Yaani mambo mengine hata sitaki hata kuongea, mambo mengi sana. Mambo mengi sana, mambo mengi mengi mengi. Yaani mpaka kusema naona aibu bwana.
Mambo ambayo anafanya nani?
Babu yangu mimi, yaani babu yangu mimi mambo anayafanya mengi mengi. Sasa na mwanamke kwanza namshukuru. Sasa sijajua kama anachosema iko ni uhakika kweli au ndo hivyo. Lakini mimi kama mke wangu mimi namuamini sana, namuamini kwa sababu nampenda na mazingira yenyewe hapo nikuta mpaka sasa hivi yenyewe naye anasupport katika mazingira yangu. Namuamini sana. Na najua hawezi kanidanganya kwa sababu mpaka nasema hapa mbele yako wewe. Nashukuru kwa ajili mimi mwenyewe angeniambia hivyo kama alivyosema, lazima ningelichukulia kama nilivyomuelezea vile, labda atakagombanisha na babu yangu.
Sasa haya, kingine ni kwamba mazingira kuhusiana na babu kuwa anakuletea huduma za nyumbani mnapokwama chakula, kwamba anahudumia. Na kuhusu pango ulisema, yani tunataka tufahamu mazingira yako wewe jinsi unavyoishi mpaka unaamua kuishi na mwanamke yuko vipi? Hebu tuelezee Hamisi leo reality, ukweli wa maisha yako jinsi yanavyoenda mpaka babu anaingilia kwenye maisha yako na bado anaamudu na anasema kabisa wewe unatakiwa ukae nyumbani kwake na uendelee staili ile ya kukunyonyesha.
Ujue brother, nikwambie kitu kimoja. Cha kwanza iko kusema mazingira kuleta sijui chakula nini, hilo mimi nalikataa. Na mazingira analetaga mimi sipo, anamkuta labda mke wangu hapa anampa, mimi sipo. Na mimi naona si kwa sababu babu hamna shida, unaona. Lakini yeye anaposema hivyo eti kukaa mpaka sasa hivi eti nije kunywe, eti nikae mpaka sasa hivi eti nikae kwake ninyonye, hiyo kitu nilikukatalia mbele yake siku ile. Unaona brother, mimi sasa hivi nishakuwa najielewa. Na mimi nataka nitafute maisha yangu mimi mwenyewe sasa hivi. Unaona, kwa hiyo sasa hivi mzee sina, mama sina sasa hivi. Unaona? Nipo kama mimi mwanaume napambana. Unaona? Sasa mtu wewe tena kwanza kulelea kama ale maisha, kwanza mtani tu penyewe nilikuwa nimepata sana aibu. Hoja brother, mpaka nimehama, nimekwambia siku ile nimehama, nimehamia huku. Aibu sana nimepata. Yaani mpaka ile kutoka tu. Huyu ndo Hamisi, Hamisi, yaani mpaka watoto. Sasa unaona alafu ukiangalia hivi kidogo sasa hivi akili ishajielewa kichwani na kama hivyo Mungu ka bless mpaka sasa hivi nipo hivi brother. Nashukuru Mungu.
Haya, tunataka tufahamu mazingira ambayo unasema anakuvumilia huyu mwanamke wako, na umesema unasema mazingira ni ya kawaida, na ndio maana unamwamini kwamba mwanamke amekupenda na kuvumilia, hata akikwambia jambo lolote unaliamini. Yako vipi na unafanya biashara gani? Ulisema unafanya biashara ndogo ndogo, unafanya harakati gani ambazo unasema kweli mwanamke unakaa naye unamhudumia ndani na una uwezo wa kumuoa, na ndoa unafunga kwa namna gani? Kwao unapeleka mali ya kiasi gani? Vyote tuvifahamu hapa. Au unategemea kwa babu? Watu wanaweza kujiuliza ile kwamba labda babu yuko sahihi kukusaidia huduma.
Hamna brother. Mimi bwana kiufupi sasa hivi nimefungua banda langu la mkaa. Nimefungua banda langu la mkaa nauza. Brother. Lakini kusema eti kutegemea yeye kwa ajili tangia siku ile natoka nimwambie mazingira ya kupanga, alinikatalia katu katu. Hajanisaidia hata shilingi 50 yake ile. Kusema bwana mjukuu wangu chukua hata hii nenda kaanzie maisha. Haja kunipa chochote. Labda yeye mwenyewe mnapomfuata huko na anavyosema hivyo, mimi hilo nalikataa, haja kunipa chochote kuhusu yeye. Ndio bwana.
Kuhusu tunataka tufahamu pia, sawa. Babu anaonyesha kumtaka mwanamke wako, unalichukuaje hili jukumu sasa? Kwamba sababu kumbe ni hili, lakini watu wengine wanasema baada ya maelezo yale ilionekana kama babu ana kaushirikina fulani ambako kapo moyoni, lakini kumbe kuna tofauti, kuna kitu ambacho kinasababisha babu kukukatalia, kumbe ni mwanamke yeye ndo anamtaka na sio ushirikina.
Hamna, hilo kwangu mimi nalisikia kama la tano ile hapo kwenye kichwani kwangu mimi. Lakini yeye mwenyewe ana mambo yake. Kwa hili hapo nasikia jipya, ndio maana mimi nalishangaa. Sijai kulisikia na yeye mwanamke na mpaka kulitunza leo anakuja kusemea hapa, nashangaa. Nalishangaa kweli brother.
Sala, hukumwambia labda mama labda Nyumbani kwamba la babu yake mume wangu mimi labda ananitaka?
Hapana. Niliogopa kwanza. Niliogopa nikasema kwamba nikimwambia mama anaweza kuja huku kuanzisha fujo. Kwa hiyo nikaamua nitulie kwanza. Yeah.
Haya Hamisi, umesema kwamba umefungua biashara ya mkaa na inakulipa vizuri mpaka unaamua sasa kuishi na mwanamke ndani, lakini babu anasema we bado miaka 30, hadi ufikishe miaka 30 ndipo atakuruhusu uoe. Lakini kumbe kuna vitu vingine ambavyo kumbe anakusaidia, anakuona kabisa kweli bado. Sasa tunataka tufahamu hii biashara inakulipa kwa kiasi kikubwa mpaka unaamua kuishi na mwanamke na unaweza kumhudumia na kufunga naye ndoa.
Cha kwanza hiyo biashara ile sio kwangu. Ile biashara ile pale nimeajiriwa ni kama dewaka hivyo. Nilipata kanisani, nilipoenda kanisani siku ile nilivyoombewa ombewa yale mazingira yalivyotoka, kama unavyoelewa blaza, kuna watu wamenionea huruma akasema mdogo wangu huwezi ukaishi hivyo bila kazi, na nikaelezea hali halisi ikawepo ilivyokuwepo, wakaniambia huwezi ukakaa bila kazi, lazima tukutafutie kazi. Basi nikasema mimi kazi yote mimi nitaifanya kwa sababu mambo mengi sana nimepitia magumu brother. Na nikamwelekeza pale mchungaji akasema kwa sababu watu hawezi wakakuamini hivi jumla jumla, kwa sababu tunajua tena muuni uni. Unaona brother, akaniambia uwezi, lazima upate mdhamini kwa ajili. Ndio maana namshukuru sana mchungaji wangu yule pale. Akaniambia mimi hapa huyu mimi nitambeba kwa sababu mimi namjua vizuri, babake ndo akuja kunikabidhia mimi kwangu. Kwa hiyo kazi mtafuteni mpe. Unaona? Kwa siku mimi naenda pale kazini unakuta kwa siku naweza nikaondoka hata na 4,000 3,000. Nakuja tunaishi hivyo hivyo na mke wangu, naye ndo ananipa support kama hivyo, biashara zake ndogo ndogo na anazofanya. Unakuta tunaweka hata kiakiba kidogo, na sio hayo tu, mengi mengi, mpaka godoro pale, mazingira godoro amenisaidia waumini pale, mazingira ya kupanga chumba. Yaani namshukuru sana, ndio maana nikakaa nikafikiria, nikaona tu nibadilishe hata dini. Niwe Mkristo, imradi nimuoe kwa mke wangu kiwema zaidi, nimlipize hata kidogo fadhila yule mchungaji.
Tunataka tufahamu kwamba yani uwezo wa kumuoa huyu ina maana kwa huna, ila tu unabebwa kwa nguvu ya kanisa. Ndio tunataka tulifahamu hilo Hamisi. Yaani kwamba hiyo ndoa unafunga kwa namna gani? Pesa ya kufunga hiyo ndoa unaipata wapi? Ndio tunataka tufahamu kwa jinsi ya biashara yako na jinsi mazingira ambayo mimi nafahamu ni kitu ambacho huwezi kukimudu.
Pesa kwa pesa brother, ile mwenyewe nilikuwa nimekaa nimelifikiria mpaka nakwambia hivyo nataka kuoa, kwa sababu bwana pale bwana nini mchungaji pale aliniambia wewe kama ukitaka kuoa muda wote tunaweza tukachangisha hapa mchango kuoa na oa. Kipangamizi ndugu, unaona. Nikamwambia mimi kipangamizi kikubwa sana mzee wangu babu, yani babu ni kipangamizi. Anambia kwa sababu gani? Nikamwambia nikamuelezea mambo alinitokea mambo mengi. Akaniambia hataki asitake kuolewa utaolewa tu. Unaona? Imradi tu ezini ya mwanamke na mimi. Ndio brother. Lakini kusema sijui hela.
Mchungaji ulivyomwambia kwamba babu ndo analeta kipingamizi, imekuwaje? Alisemaje?
Aliniambia wewe hilo usilijali, ni changamoto katika maisha. Huwezi kila kitu ukakikuta kikaenda sawa, ni changamoto katika maisha, lakini kuoa lazima utaoa tu. Imradi kuamini, uamini unaoa. Ndio hapo niambia mimi, na mimi namshukuru sana, ndo mpaka leo na mimi na mke wangu huyu hapa ananipa kampani sana kubwa sana. Ndio maana nakwambia sio kama simuamini, namuamini kwa kila kitu. Na jambo aliongea hapa leo da limenisikitisha sana, kwa sababu bora angeniambia mimi mwenyewe tu hapa, sio kuongea mbele ya kamera hapa.
Yaani bado unataka umfichie babu yako makucha, na ulisema kuna vitu vingi sana unatamani kuvieleza vya mama.
Yule ni unajua bwana, wanasemaga mkubwa akosei. Wanasemaga mkubwa akosei lazima, kwa sababu yeye kanilea, kama angetaka kuniua angeniua tangia kitambo. Kwa hiyo ndio hivyo, watakiwa kwanza aanze kuliongea kwangu mimi, ndo angekuja tungeliajenga kuja kuliongea huko.
Umemruhusu, ndio maana umemruhusu chochote akiongee.
Nilikuwa sijajua kama analiongea hilo neno, ndio maana nikamruhusu. Kwa sababu kwa vitu siku nyingine kama kitokea jambo kama hilo Haruhusiwi kuongea mbele ya kamera.
Nataka afiche.
Sio kama aficha, atangeniambia kwanza mimi kwanza. Mimi si ndo mume wake.
Sasa ndio mwambie sasa hivi kwamba bwana wewe unaniambia.
Sawa, anasikia hapa tu, kashasikia tayari. Anatakiwa kwanza aanze kuniambia mimi ndo anakuja kuongea huko.
Haya, hivi unamwambia nini labda babu siku ukikutana naye live kwamba bwana, na anajua kabisa kwamba hujawahi kumwambia Hamisi kwamba yeye wewe una alikutaka labda siku kinguvu kimapenzi. Analijua ile, ndio maana hata hajui kwamba Hamisi kwamba analifahamu.
Ndio. Mi babu nitamwambia kwamba nampenda mjukuu wake na nitaendelea kumpenda. Yeye abaki tu kuwa babu, na kama anataka saizi yake atafute wapo. Yeah.
Kikubwa kipi ambacho alikwambia, yani kikubwa ambacho tunatamani kufahamu kwa nini anakuambia wewe, anakutaka wewe, yani kikubwa anachotaka na kwa nini analipinga ndoa yenu?
Yaani sijamuelewa na sitaki kwanza kuelewa kwa nini anapinga, kwa nini. Yaani sitaki kipingamizi kwanza kwenye ndoa yetu. Yeah. Kwa kaya anapinga.
Yani kwa nini, yani kitu gani ambacho anakushawishi kikubwa ambacho wewe unamwona anakishawishi, ana kikubwa ambacho anakiongelea?
Anakiongelea kwa kuwa yeye ana pesa. Babu yake ana pesa, pesa ndogo ndogo hizi za kudanganyia ni wadada anazo. Kwao ananidanganyia pesa zake, lakini sina shida na pesa mimi. Yeah. Kwa mimi namkanya tu akae mbali. Anione kama mimi mjukuu wake. Aachane na mambo sijui mara nakupenda mara nini. Kwanza yule mzee ni mkubwa sana. Yeah, kiserikali anafungwa.
Kwani haruhusiwi kuoa? Okay, unasema haruhusiwi kuoa binti ambaye tayari ameshapevuka miaka 18?
Yule mzee ana miaka kama 70 sijui.
Kwani alikwambia anakutaka kukuoa au?
Sijajua, lakini yule mzee ana tamaa. Yaani naona ni kaa tamaa tu alizonazo. Kwamba labda anaona kijana wake huyu labda anafaidi, si unajua tamaa za wanaume ndio hivyo. Yeah.
Haya, hili swala labda limekuwa kubwa sasa hivi. Sasa ina maana kumbe sio mambo ya ushirikina tena ambavyo tulikuwa tunafahamu kwamba anaweza kukuruhusu kwamba uishi maisha yako, lakini sio kuoa. Anaona kama bado umri wa kuoa,
Hivi ni
majukumu huyawezi. Anataka kusaidia majukumu mpaka mke.
Hivi nikuulize swali brother. Hivi kwa akili zako kabisa, mtu mpaka sasa hivi hapo upokuwepo, unaweza kukwambia mtu eti rudi kwake uwe kama vile vile kama mwanzo? Hivi inakuja kweli? Kuna kitu hapa kabisa kinaweza kawepo kichwani mwako kweli?
Yaani urudi kunyonya.
Rudi kunyonya.
Maana anasema hata kununulia hata ile nini ile ya kunyonyeshia watoto mwenyewe.
Ya, wanaita kinyonyo kile. Wanaita na mpaka mimi kinyonyo cha kunyonya. Mambo mengi baza. Wewe kama una muda siku nitafute tutaongea. Mengi tu. Nilikwambia rabi mkubwa lile chanzo mpaka kufariki. Mengi chanzo mpaka kufariki bi mkubwa. Na ndio maana nimekwambia yapo kama matano. Na leo nilisikia hili ndio la tano limekamilika. Kwa ajili kwa silijui hilo. Lakini mimi moyoni kama matano. Yaani nikiongea hapa watu wanaweza kusema mtoto anakosea, anavunja heshima nini. Lakini navumilia tu, ndio hivyo, ndio wanasemaga mkubwa akosei. Lakini katika maisha mimi napitia changamoto kubwa.
Hamisi, ili tulikuwa tunataka hili kulifahamu kwamba huyu mwanamke wako. Lakini kuna vitu vingine unasema mambo matano, manne na maana. Mambo ya mama hapo, mambo ya babu inamaanisha mambo ya baba, mambo ya kifo cha mama, mambo mengi na maana, si ndio hivyo? Na maisha yako kiujumla.
Mambo mengi mengi sana brother. Mengi.
Kwa watu utatuambia ina maana.
Wewe nitafute kwa muda mwingine tukikaa hivi taongea. Taongea.
Na hayo ulishamsimulia labda mpenzi wako, ndio maana labda anaamua kukuvumilia.
Anajua baadhi, sio yote. Mengine si ndo kama hivyo wanaume wanasemaga tunaweka tu moyoni mwetu. Lakini ipo siku muda ukifikia tutaongea. Kwa sababu mimi namwamini Mungu sana, kwa hiyo kwa chochote hawezi kunitisha. Mpaka nilipofikia hapa brother, chochote hawezi kunitisha. Mke wangu mwenyewe unaona kama maisha nini hapa, kinga Mwenyezi Mungu, maombi, mchungaji kamuombea, kaambia uvaa kwa ajili ya baraka. Hawezi kututisha. Ndoto za ajabu siku naota, mambo mengi brother. Wewe nitafute kwa muda mwingine tusongee sana sasa hivi. Umekuja kwa jambo hili tu la kumhusu mke wangu mimi. Sawa.
Mimi nawapa baraka kubwa kwa sababu nyie mnapendana na mapenzi yana nguvu sana, kwa sababu hata watu unasikia huko mtaani wanauana kwa sababu ya mapenzi, hawauani kwa sababu ya njaa bwana. Wengi wanakufa kwa sababu ya mapenzi. Mapenzi yanaumiza sana, mapenzi yana siri kubwa sana. Na babu asifanye kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiki kitu ambacho alikuwa anakifanya huenda kingemwasili kisaikolojia mwanamke wako, kwa sababu alikuwa anataka muingilie kinguvu na kitu ambacho sio sahihi kwenye jamii, si ndio hivyo?
Kabisa brother, kabisa.
Ina maana hicho kitendo kingefanyika, huenda angechukua jukumu zito kubwa na gumu na lingekuasili wewe mwenyewe pia.
Yaani kisaikolojia mwenyewe kwa ajili mwanamke nipotoka naye brother. Yaani sijajua uko mbele kama hivyo ndo wanasemaga wanawake wanabadilika, lakini mimi sijui kama mwanamke kama atakuja kubadilika kama hivyo. Kwa sababu mpaka hapo tupo wenyewe mpaka dakika hizi kwa ajili unaweza ka mwanamke kumpa hela brother. Kwa sababu kuna time mwingine kuna marafiki yangu mmoja mfano alikuwa anafanya kazi pale, demo wake kumpa tu ile 2,000 au 1,000 mbele yangu mimi ipo, kuna siku kamtupia chini. Lakini mke wangu mimi hata ukimpa buku anashukuru mume wangu asante, Mwenyezi Mungu akubariki, kesho nini upate zaidi ya hii. Wewe kwa wewe hilo unalichukuliaje brother? Ana moyo sana, mimi namuomba Mungu kama anasikia awe na moyo kama anivumilie, ipo siku tutapata, Mungu atajalia tu.
Hongera shemeji.
Asante. Nashukuru sana. Nashukuru kuwa na mwanamume kama huyu. Yeah.
Haya bwana, watu wa wapi huko? Watu wa Wasukuma anakuambia mwanamke mweupe ana gharama sana. Lakini hongera Hamisi, umepata mwanamke mweupe lakini hanakupenda na gharama nafuu tu mwenyewe. Na enjoy.
Mafuta tu, mafuta ya mgando ndo anapopaka mke wangu. Hamna mafuta labda useme lotion ya nini, hamna brother. Weupe wake mwenyewe asilia ndo kama hivi unavyomuona.
Haya bwana, sisi nadhani kwa leo tulikuwa nalipata hili. Tulitaka tufahamu mwanamke ambao Hamisi alisema kwamba hana mwanamke anaishi naye. Lakini mambo mengi pia tutafahamu kuhusiana na yeye mwenyewe. Hamisi anakuambia na mambo karibia manne ambayo yapo kwenye kifua chake anatamani kuyatoa, lakini watu wanaweza kusema anamkosea heshima mama yake au ndugu zake au familia yake. Lakini mkitupa ruksa ya kusema labda haseme vitu vyote ambavyo mama alikuwa anavifanya au vipo anataka kuvifahamu, basi tutaviongea. Hamisi yupo na tuibariki tu, tuwaombee. Kikubwa wana maana hapa tuwaombee. Vita anavyo Hamisi ni vikubwa sana. Babu yake anamtaka mwanamke wake na anamwambia kabisa hii ndoa haitafanyika kwa nguvu, kwa pesa, kwa kitu chochote. Babu yake Hamisi nadhani mlimsikia siku ile kwamba jinsi gani ambavyo anaipinga hii ndoa kwa kiasi kikubwa. Hamisi umri wake hao ni mdogo sana, miaka 20, labda miaka 10 mbele, miaka 30 ndo atamruhusu Hamisi aoe. Asante kwa kuwa nasi mwanzo mwisho. Hii ni Foxe TV.